Kwa jina naitwa John Wanyancha, mimi ni mkurugenzi wa mahusiano wa kampuni ya Serengeti Breweries. Leo tumefanya uzinduzi wa ripoti ya mwaka 2022 ya program zetu ya mambo tunayofanya katika kuisaidia jamii ya Tanzania katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni eneo la mazingira, mambo ambayo tunafanya katika mazingira yakiwemo upandaji miti, masuala mazima ya utekelezaji wa miradi ya maji. Kama mnavyofahamu, Tanzania ni miongoni mwa nchi duniani ambazo zina uhaba wa maji. Kuna baadhi ya maeneo ambayo yana uhaba wa maji. Hivyo basi, kama kampuni tumechukua jukumu la kutekeleza miradi mbalimbali ya maji ili kuwapa wananchi wetu maji safi na salama katika sehemu mbalimbali za nchi. Na eneo la pili ni eneo la kuisaidia jamii. Kama mnavyofahamu, Serengeti Breweries ina program kadhaa ambazo inazitekeleza zinazolenga kutoa maisha ya afueni kwa mamilioni ya wananchi. Tuna mpango, kwa mfano, mpango wa kilimo viwanda ambao ni mpango unaotoa scholarship kwa wanafunzi wenye akili lakini wanatoka katika jamii ambazo hazina uwezo mkubwa, wanafunzi ambao hawawezi kujilipia ada. Kwa hivyo wanafunzi hawa kila mwaka tumekuwa tukiwapa scholarship kwenda kusoma masuala ya kilimo ili baadaye wakimaliza yale masomo waweze aidha kuajiriwa au waweze kurudi katika jamii wanakotoka, jamii za wakulima, kuwasaidia familia zao na ndugu na jamaa zao kuweza kuongeza tija katika shughuli zao za kilimo. Hiyo ni eneo la pili, eneo la jamii. Lakini pia tuna swala zima la utawala bora. Kampuni ya Serengeti tuna program kadhaa ndani ambazo zinaendeleza dhana nzima ya utawala bora. Na hii inahusu sio tu kwa kampuni lakini katika mnyororo mzima wa thamani wa kampuni. Kama mnavyofahamu sisi biashara yetu kubwa ni kutengeneza na kusambaza pombe aina ya bia pamoja na pombe kali. Na katika kufanya hivyo huwa tunatumia rasilimali kama vile mahindi, shayiri na mtama ambazo huzalishwa, nafaka ambazo huzalishwa mashambani. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba tokea pale shambani hadi kufikia kiwandani na hadi kupeleka mpaka sokoni, watu wote wanaohusika pale, iwe ni wakulima, iwe ni brand ambassadors katika baa au madereva wanaosafirisha zile bidhaa, basi swala zima la usalama linaangaliwa kwao. Wakulima wanakuwa salama katika kufanya shughuli zao shambani, wale madereva wanaoendesha malori wanakuwa katika usalama wa kutosha, na pia wanaouza bidhaa zetu katika maeneo ya baa nao pia tunahakikishia usalama wao. Kwa hivyo hilo ni sehemu mojawapo ambayo ripoti hii ambayo tunaizindua siku ya leo inaangazia. Lakini niseme tu kwa ujumla kwamba hadi kufikia mwaka huu wa 2022, tangu mwaka 2012 tumeweza kwa mfano kutekeleza miradi ipatayo 22 ya maji katika sehemu mbalimbali Tanzania, miradi ambayo imeweza kuwanufaisha Watanzania zaidi ya milioni 2. Na katika swala zima la upandaji miti, tumepanda miti katika sehemu mbalimbali, mikoa ya Kilimanjaro, mkoa wa Dodoma, ambapo hupanda kila mwaka maelfu ya miti, na hii pia ikiwa ni katika swala zima la kulinda mazingira na kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vya maji vinakuwa na matunzo ya kutosha. Nichukue fursa hii kuwashawishi Watanzania, hasa wakulima wa mazao niliyoyataja, mazao ya shayiri, mtama na mahindi, kuiona hii fursa inayotolewa na Serengeti na kuweza kuichangamkia. Tunaamini kwamba shughuli zetu zinapanuka mwaka hadi mwaka na mahitaji yetu ya hizi nafaka pia yanaongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa hivyo tunaomba kama kuna wakulima wanaonitazama waweze kuchangamkia fursa hii, kwa sababu sisi tunapatia soko ambalo liko tayari, na habari njema zaidi ni kwamba malengo yetu siku zote ni kuhakikisha kwamba tunanunua hizi nafaka kwa bei ambayo ni juu zaidi kuliko bei iliyoko sokoni. Vile vile pia nitoe fursa hii kwa wanafunzi wanaotoka katika jamii za wakulima sehemu mbalimbali Tanzania, wachangamkie hii fursa tunayoitoa ya scholarship, waweze kupata hizi nafasi na kwenda kusoma. Ni fursa ambayo inamlipia mwanafunzi ada ya programu yake nzima, ikiwa ni ada ya miaka 3, Lakini pia ni fursa ambayo tunampatia mwanafunzi kuja hapa kiwandani kujifunza kwa vitendo, pamoja pia na kumuunganisha yeye na wakulima wakubwa ambao ni suppliers wetu, yeye kwenda pale mashambani na kuweza pia kujifunza kwa vitendo katika jinsi ambavyo ukulima wa kisasa unafanyika.
Kwa uzinduzi wa hii ripoti yao ya sustainability. Inaleta changamoto nzuri kwa viwanda vingine kuweza kuiga mfano huu. Katika ripoti hiyo kuna maelezo mengi ya jinsi ya utunzaji wa mazingira, usaidizi wa jamii. Tumeona jinsi gani urejelezaji wa maji taka na kupunguza matumizi ya maji ambayo yanasababisha kupunguza kiwango cha maji taka yanayoenda kwenye mazingira. Pia tumeona asilimia kubwa ya plastiki zinazozalishwa au zinazoingizwa zinaweza kurejelezwa, na tumeona miradi mingi pamoja na ufadhili kwa jamii, yote ikilenga maendeleo kwa vizazi vijavyo na vilivyopo sasa. Kwa hiyo tunaomba na kampuni nyingine, viwanda vingine na watu binafsi kuweza kuiga mfano huu, kwa sababu serikali kwa ujumla haiwezi ikafika kila sehemu ikafanya masuala ya usimamizi wa mazingira au masuala ya kuendeleza jamii kila sehemu. Sisi kampuni binafsi, watu binafsi, tunatakiwa tuisaidie serikali katika utunzaji wa mazingira na kuendeleza jamii kama walivyofanya wenzetu. Tunawapongeza sana, ni mfano mzuri na tutaendelea kushirikiana nao sisi kama serikali.